Hivi ndivyo hali ilivyo hapa Ilala Boma, mpenzi mtazamaji wa Jirani TV, kama ambavyo unaweza kutazama maaskari wakiwa wamezingira eneo hili kwa ajili tu ya kuweka usalama, lakini pia kwa ajili ya kupisha maandamano, kwa ajili ya kuzuia maandamano ambayo yamepangwa kufanywa na chama hiki cha Chadema. Tazama ulinzi ukiwa umeimarishwa hapa maeneo ya Ilala Boma, kama ambavyo unaweza kutazama magari yakiwa yanapita, lakini pia askari wakiwa wamesambazwa sehemu mbalimbali na ni sehemu mbalimbali, na nimepewa taarifa kuwa maaskari wamesambaa sehemu zote zile zenye junction. Naambiwa Ubungo pia. Sasa hivi mwanahabari wetu katupigia simu hapa, anasema Ubungo napo maaskari wapo wanaweka usalama kila kona, maaskari wanaweka usalama kwa ajili tu mambo yaweze kwenda vizuri. Mimi ningependa nisikie maoni yako wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi hapa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Tazama maaskari hapa wakiwa wamesimama kwenye barabara ya mwendokasi ambayo haijaanza kutumiwa hapa maeneo ya Ilala Boma. Wafanyabiashara baadhi wanaendelea na biashara zao, wengine wamefunga biashara zao kuogopa maandamano haya ambayo yalipangwa kufanyika siku ya leo tarehe 23. Lakini pia habari nilizonazo sasa hivi naambiwa Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa na polisi na msafara ukiwa unaelekea kituoni, japo taarifa hazijawekwa sawa sawa kuwa anapelekwa kituo gani, lakini kwa haraka haraka taarifa ambazo tunazo ni kwamba Tundu Lissu ameshashikiliwa na jeshi la polisi na muda huu anapelekwa sehemu husika, nadhani kwa ajili ya kuzungumza au kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea siku hii ya leo. Mimi napenda nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe hapo chini, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tukisogezea karibu. Hapa tupo maeneo ya Ilala Boma kama ambavyo unaweza kutazama maaskari wakiwa wamezunguka, lakini pia na waandishi wa habari wako hapa kwa ajili ya kupata habari, kwa ajili ya kuhabarisha wananchi, na mimi pia nikiwepo hapa mmoja wao, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikijiri siku hii ya leo, siku ya maandamano. Naambiwa Kariakoo wafanyabiashara baadhi nao wanaendelea na biashara zao sawa sawa tu na hapa hapa Ilala Boma, wafanyabiashara nao baadhi yao wanaendelea na biashara, wengine wakiogopa. Hebu niambie wewe unatazama hii video ukiwa wapi? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia uniambie mazingira ya unapoishi yakoje? Vipi, polisi wapo? Usalama upo? Watu wanaandamana? Lakini pia ningependa nisikie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea siku hii ya leo. Tazama hapa Ilala Boma, maaskari wameshika mijegeja. Hii tunaita mijegeja watoto wa mtaani, wakiwa wameshika silaha hizo tayari kabisa kwa ajili ya kujihami kwa kile ambacho kitatokea muda wowote. Lakini pia lengo ni zuri, kuweka usalama wa raia. Nadhani unajua serikali yetu imeweka kuna sheria ambazo zipo kwa ajili ya kufuatwa, na of course kwenye kuna vibali ambavyo lazima uchukue kwa ajili ya kufanya maandamano ya amani. Sasa kwenye hili sidhani kama Chadema imefanya hivyo, lakini pia inawezekana kama wamefanya na wakakataliwa, kwa sababu kwenye ombi kuna mawili, ukubaliwe ama ukataliwe. Lakini pia kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea ya utekaji na vitu kama hivi, nadhani ni moja ya chachu ambayo imewafanya Chadema waweze kuingia barabarani na kuandamana, kudai justice, kudai haki. Hebu niambie mtazamaji wa Jirani TV, wewe unatazama hii ukiwa wapi? Lakini pia mazingira hapa Ilala Boma, kama unataka kuja Ilala Boma basi uje na biashara zako, uje na ujue nini ambacho kimekuleta. Kama unakuja kufuata bidhaa, wewe njoo tu ufuate bidhaa, kwa sababu biashara zimefunguliwa na watu wanafanya kazi zao kama kawaida. Tazama muda huu askari hao wakiwa hapa Ilala wanaweka mambo sawa, lakini pia madereva wa daladala. Nadhani leo ni siku ambayo hata watu kidogo wale ambao hawakuwa na nia ya kuandamana hawataweza kuandamana, watakuwa zao majumbani na nini, kwa kuogopa tu labda vurugu zinaweza zikatokea za hapa na pale. Na kama ambavyo nimesema hapo awali, muda huu Tundu Lissu tumepewa taarifa kuwa amekamatwa na jeshi la polisi. Ningependa nisikie mtazamo wako kwenye hiki ambacho kinaendelea siku hii ya leo. Nadhani hiki ambacho kinafanyika kipo sawa?
Tuambie hapo chini kwenye comment, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye unatazama usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tukikusogezea kila siku ambayo inaitwa leo. Hii ni Jirani TV, tazama hiki ambacho kinaendelea, lakini pia kaa nasi kwa sababu tunasogea muda si mrefu na sehemu nyinginezo kwenda kuangalia ni usalama umewekwa kwa kiasi gani. Je, kuna maaskari wamezingira kama ambavyo walivyozingira hapa Ilala Boma? Kaa nasi, usisahau kusubscribe hapo chini.